Kazi yake ni nzuri. Yaani mngeangalia ile miradi ya kimkakati karibu yote 15 na zaidi kidogo, yote inakwenda vizuri sana. Sana. Kwenda mimi kukagua bwawa la Mwalimu Nyerere lile, maana limradi peke yake litatupa megawatt 2000 karibu na 115 plus. Bwawa moja. Tukawa tunanusa nusa. Vipi pesa zinakuja? Sema hatuna tatizo na pesa hata kidogo. Zinaletwa. Tukaambia mama oye, anakwenda vizuri. Lakini mimi alichonitoa jasho kabisa nilipoona bajeti ya kilimo imetoka bilioni 250 tulizokuwa tunazitangaza huko nyuma mpaka bilioni 900 na zaidi. Jambo kubwa sana. Jambo kubwa sana. Kwa hiyo unaona kabisa rais wetu anajua wapi anataka atupeleke na amedhamiria. Ukiangalia sasa sekta nyingine, ndio maana kuona mkuu wa mkoa akisimama anasema mama amemwaga mapesa hapa, ni kweli. Kila sekta amejitahidi kutekeleza wajibu wake. Na juzi hapa nikaona ametengeneza fund, mfuko maalum kabisa kwa ajili ya vijana ambao wamejikita katika elimu la sayansi, scholarship. Pesa ipo, umefanya vizuri, twende ukasome. Ulimwengu ni wa sayansi na teknolojia, sasa hatuna ujanja. Mama ameliona mapema na tayari ameanza kulipa nafasi yake. CCM oye! Kwa hiyo chonde chonde, ndugu zangu wanachama wenzangu, tuko imara kama chama na chama taifa wanaendelea kufuatilia sana yanayoendelea katika ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, kwenye kata, kwenye matawi. Nimemwambia mkuu mwenyekiti wetu, nikamwambia mwenyekiti wangu, chama ni shina. Chama ni nini? Shina. Pale kwenye shina mwenyekiti yule atakwambia mimi hapa nina wanachama wangu kadhaa, na orodha anayo. Ukienda pale atakwambia tatizo kubwa la maji katika tawi letu hii au kata yetu, mimi ndio naongoza hapa. Maji tunapata kutoka kule. Kwa ukitaka habari, taarifa za kweli, lazima tushuke twende kwenye matawi na mashina, ndipo mtaona chama kinaimarika zaidi. Na bahati nzuri kabla sijaja hapa wakaniambia twende tukupeleke kwa kiongozi mmoja wa shina. Nikaenda mwenzangu haka, nikamwambia kama wewe ndio mwenyekiti wa shina hili, hongera sana, hongera sana. Amejipanga vizuri, anajua amepewa kazi ya namna gani. Niambia mwenyekiti, hebu huyu mwenyekiti mchukueni, tuchukueni utaratibu wake aliotengeneza, tuone kama tunaweza sasa tukausambaza kwenye matawi na mashina mengine. CCM oye!